Ai. We. Mbona mnasomea kwa store? Wamaitha. Mbona mnasomea kwa store? Eh? Hauongei Jonte. Nadhani kale mbona mnasomea huku kwa store walai? Eh? Jonte, mbona mnasomea kwa store? Juu najua nimeenda kwa klasi yetu nikapata Mr. Gitonga akifunza. Akaniambia nikuje huku kwa store nikae na mang'ombe wenzangu. So nyika ng'ombe, hebu niambieni mbona mko huku? Ng'ombe hizi.
Jana Madam Sandra alikuja kwa class. Alafu akatuambia,
Good morning, class.
Good morning, madam.
How are you today?
We are fine, thank you, madam.
Well, I'm glad to hear that. For the last few months, my fellow teachers and I have been pushing some of you to work very hard in their studies, but I'm serious. Assignment, hamfanyi. Notes, hamwandiki. And when we give you an exam at the end of the week, mnaanguka. So, we have decided that since the end of term 1 exams are just 3 weeks away, we will separate you. Wale wenye wanafanya vizuri, mtabaki kwa hii class. Lakini wale wenye hawafanyi vizuri, mtaenda kusomea kwa store.
Ati kwa store?
Yes. You have heard me loud and clear. Wale wenye hawafanyi vizuri watasomea kwa store for 3 good weeks. Na after exams kufanywa, when we notice that hujafanya vizuri, that store will permanently be your class for the rest of second term.
Kabisa.
Lakini wale wenye watakuwa wamefanya vizuri, we will bring you back into this class, okay?
Yes, madam.
Good.
Ai! Tunaweza tenganishwa na machopi kusema ukweli. Ai, si fair. Hii si fair.
Cheki Kadusko, acha kuteta. Wewe angalia mbele usome. Ndio mtihani ikikuja improve hizo marks zako, urudishe kwa hiyo class ya machopi.
Jonte mimi najijua hata nisomeaje, grade yangu haiwezi change. Marks zangu haziwezi badilika, bado nitapata the same same grade.
Basi mimi naona term 2 yote utasomea kwa hiyo class ukiwa peke yako.
Na ati nikiwa peke yangu?
Peke yako.
Acheni niwaambie, term 2 tutakuwa sisi wote hapa ndani.
Chido katika jina la Yesu. Mimi niko na imani marks zangu lazima zitaongezeka. Hata kama nitatoka E niende E plus, mi lazima nirudishwe kwa class nilikuwa.
Wamaitha, sikatai uko na imani. Lakini hebu tukueni wa realistic, eh? Mtihani iko in 2 weeks time. Sio ni kumaanisha ni kama tuko na wiki moja ya kusoma. Of which wase tukueni tu realistic, eh? Tunaweza kaa kwa hii store. Hata tukose kuenda lunch, tukose kuenda choo, tukae tu hapa ndani tusome, tusome, tusome. Lakini tukifanya mtihani tupate the same same grade.
Chidwe.
Wacha kusema shida ndio reality.
Kadusko, hapo napo uko na point. So, unaonelea tufanyaje?
Mimi naona tuibe marking scheme.
He, mimi siwezi iba. Mimi nimeokoka, siwezi iba.
Wamaitha, sikatai umeokoka. Lakini kuna pali inafikanga unaweka wokovu kando. Ndio itakusaidia. Okay, sawa, umeokoka. Mbona unasomea kwa store? Mbona unasomea kwa store? Wakirato wako kwa classroom na naendanga rege. Ya hajaokoka. Na wewe muokovu honokete muno uko hapa hivi. So Wamaitha, tukue tu wa realistic, eh? Weka wokovu kando. Tuibe hii marking scheme. Of which tukiiba marking scheme tuta benefit sana. Mnajua aje? Okay, wacha nikuulize swali Wamaitha. Sasa hii uko na hizi vitabu zote hapa hivi. Unasoma biology, Chemistry at the same time. Unasoma hizo notes zote. Nikuulize, unajua swali zenye zitaletwa? Haujui, si ndio? Lakini tukiiba marking scheme, tunakuja tunairevise answers zote, tunazicram, tunashika hapa. Mtihani ikikuja, hata we don't even need a Mwakenya juu answers zote ziko wapi? So ni kuziandika tu, ni kuziandika tu. Unaonaje?
Nimependa hiyo idea yako, lakini kuna swali moja.
Swali gani hiyo?
Marking scheme zote zinafugiago kwa staff room. Una plan kufanya nini ndio ufaulu kuiba hizo marking scheme kwa staff room?
Good question. Swali mzuri sana. So kuna hii plan nimekuwa nikifikiria tangu kitambo sana venye naweza iba marking scheme ndani ya staff room. And I think this is the right moment ya kuifanyisha kazi.
Plan gani hiyo?
Inaitwa plan mapepo.
Plan mapepo?
Nataka niwapatie kaka Range Rover mniingizie ndani ya shule.
Tuko tayari kufanya kazi.
Sasa pia una expect trend aje na kufungua gate sasa pia wewe. Kusema ukweli. Ati hebu nipige kengine. So I want each one of you to walk out of the class, mwende mpige magoti nje ya ofisi yangu. Saa hii.
Nyamazeni! Nyamazeni, nitachidi hapa nimewambia mnyamaze, eh? Nichidi hapa nimewikawika, mnadhania nyinyi ni watoto?
Kama unataka nikuuzie mayai na kasmoki, panga line hapa wenye wanataka mayai masmoki.
Mr. Macharia, wewe nimekupa kazi ya kufunza kwa hii shule, lakini umeamua uuze mayai kwa sababu hiyo ndio biashara inakufaa.
Nitajigongea mayai moja, konka chumbari nieke kwa umbali.
Hii ofisi inanukia mayai.
Haya, kunanuka mayai.
Mr. Macharia, how dare you?
Mwalimu kama kameponyoka.
Have some manners. Hey, hey, hey!
Wamaidha, today on my way to the washroom nilikutana na wanafunzi wawili kutoka kwa klasi yenu wakiiba kwa ofisi ya Mr. Macharia through the window.
Mwalimu, acha nikugongee kama mayai.
Kwanza toka na hii material zako za matakataka, toka!
Haikuwa rahisi, it's not easy. Politics. Ai, politics bwana, kuwa president si kazi rahisi.
Kukuwa rais sio rahisi.
Lakini acheni niwaambie, mimi if I was elected the president, the first thing I will do, I would increase teacher salary.
Hapo sasa mimi nitakuchagua.
Mimi hapo nitakuunga mkono. Mshahara ya walimu iongezwe.
Walimu, me if I was elected president, the first thing I will do is to create employment for the youths.
Very true. That is
because these youths are unemployed and this leads to irresponsible behaviors. Unapata kijana amekaa tu mtaani. Idle. Kitu iko kwa akili yake, bangi, muguka, drugs, drugs, drugs.
Mr. Gitonga, I can't disagree with what you're saying. That is very true. But honestly, do you think unemployment is the main reason why hawa vijana wanatumia mihadarati hivyo?
Okay, well, it's not the main reason, lakini I don't know, you'll agree with me.
Yeah.
Inachangia.
Pakubwa.
Inachangia.
Na kwamba kuja mtaa yetu vijana mogoka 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 kila mahali.
I was wondering, hii mtaa yenu vijana wamefura mashavu. Ni ugonjwa gani hii?
Na huwezi waambia kitu.
They are idle.
Eh.
Mwambia mambo ya kunishtua hapa mwache.
We Jonte, nini mbaya? Eh? Jonte, naongea na wewe, nini mbaya?
Kadusko.
Mbaya nini?
Si Kadusko ako nyumbani juu ya school fees.
Kadusko amekuja shule leo. Amekuja akatupata huko kwa store tukisoma. Then akakuja akaingia akanyamaza for 10 minutes bila kuongelesha mtu yoyote. Sasa kidogo kidogo hivi akaanza kuact weird. Ni kama ameingiwa na mapepo alafu akaniuma mkono.
Is that why you're bleeding?
Yes, cha, hata anakimbiza watu huku shule akiwauma uma cha.
Walimu, kimeumana. Kimeumana.
Cha. Cha ndio huyo. Cha ndio huyo.
Nyama, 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 nyama. Nyama. Na wakula.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, naombea Kadusko kila maroho zote zitoke katika jina la Yesu Kristo, kila mapepo ndani ya Kadusko itoke.
We, hizi ni mapepo gani hizi zimeshika Kadusko?
Aki, huyo mwanafunzi anahitaji maombi.
We, si mmoja wenu apande huko juu akaangalia nini anafanya kwa staff room.
Wenda, Mwalimu wenda.
Ah, wenda.
Ah, badala ya kubishana hapo, si mmoja wenu apande akaangalia Kadusko anafanya nini?
Mwalimu, mimi kusema ukweli mimi naogopa kuumwa. Tafadhali wenda tu ukamwangalia.
Mapepo zinapenda watu wanono. Watu wanono.
We, wanaume, tangulieni twende.
Mwalimu, basi si kama ni kwenda tunaweza enda pamoja.
Kama ni kwenda pamoja, that's a good idea, twende.
Sasa tangulia nikufuate.
Natangulia aje ndio your idea. We twende bwana.
Sasa usiniwache nyuma, nini kuja.
Twende, hauna hasara wewe, uko na mifupa hata wakikuuma shida iko wapi?
Mapepo yatatoka. Mapepo yatatoka katika jina.
Jesus. God have mercy upon us.
Nitawauma nyama ya Mr. Odundo.
Alafu sasa ukianza kukimbiza watu, kazi yangu itakuwa gani?
Kazi yako Wamaitha, kwa hii shule yote hakuna mtu anakuanga ameokoka kama wewe, na walimu wanajuanga umeokoka. Actually hata unawaombeanga.
Shida yako ni ati haushikangi masomo. Hapa uko very empty. Mimi naonanga ni kama unakuanga umeficha ujinga na hii kilemba yako. Jua ni mjinga. Ah, wewe naye unakuanga mjinga. Si ndio Joti?
Si ndio?
Wewe naye ni mjinga. Lakini spiritually na kuheshimu. You are very spiritual. Na walimu wanajua hivyo. So utafanya hivyo. Time yenye nitakuwa nakimbiza watu, wewe utatokea ujifanye unaniombea. Mimi nikiona unaniombea, nitajifanya mapepo zinanitoka. Sawa sawa. Nitajifanya mapepo zinanitoka.
Wewe pepo mbaya, wewe pepo mjinga, ninakuja mbele zako nikikwambia wewe ni fara, wewe umeshindwa, wewe pepo na kulundicha kusimu, na kulundicha kusimu.
Ai!
Nasema umeshindwa huko kusimu.
Wewe ogopi?
Hata ninashindwa.
Ogopi.
Hiyo shimo, hiyo shimo naweka mchanga, nikiweka mchanga ninafinyiria hiyo mchanga.
Mwangalie.
Nimesema uanguke, pepo, nimesema uanguke. Ninakushibia shimo, ninakulucha shimo, hiyo shimo naweka mchanga, nikiweka mchanga ninafinyiria hiyo mchanga. Nimesema uanguke, pepo, nimesema uanguke, nimefinyiria hiyo mchanga hapo juu ya mchanga, naruka ruka, ninaluka luka, ninafinyiria juu ya hiyo mchanga, ninaongezea mawe, mawe inakufinyiria. Nimesema umeshindwa. Juu ya hiyo mawe ninawacha moto, moto unakushoma, moto unakushoma. Zaidi ya hiyo nakumwagiria chumvi, unayeyuka kama konokono, Unalundi kusimu, Umeshindwa wewe pepo, umeshindwa wewe pepo, halafu nakupiga mateke, nakupiga makofi, Oh, shindwa katika jina la Yesu.
Konokono. Konokono. Kama mpira.
Oh, touch. Oh, shindwe katika jina la Yesu. Oh, chakarara kanzengerere pachara kachenda. Oh, pakendere cheke pakachendera kacha. Oh, charara pachendere kopakara saka. Oh, pakararara chenderere. Oh, chakararara kakara. Oh, karara chenderere.
Wamaitha, Wamaitha, pepo imetoka.
Hamu, pepo imeenda.
We.
Bwana Yesu ametenda.
Wewe. Tunaweza kuja hapo sasa
Mnaweza kukalimbia.
Hata hatukuwa tumetoroka.
Hata tunaogopa. Hata tuko
Umefanya kazi nzuri sana Wamaitha.
Very powerful.
Wewe nikienda heaven nikukose, narudi kwa dunia.
Ah, Ramda wewe nikukose. Mimi huko siwezi kosa. Nitakuwa hapo ndani.
Very good job.
Kwani nini inaendelea?
Ah, ulikuwa umeingiwa na pepo, ulikuwa unasunguka sunguka huku ukikimbiza watu mbule.
Shindwe!
Shindwe!
Pepo toka kwangu!
Ah, shindwe.
Apiro chwani pepo! Mateka inya! Sinya sinya!
Piga!
Pepo toka!
Sasa.
Pepo na kuterrorize!
Nakupiga.
Pepo toka! Ibinade!
Usijali.
Ibinade pepo!
Usijali. Nimecha kuombea. Nimecha kuombea, pepo imekutoka. Wewe umeokolewa na Bwana Yesu.
Asante sana Maitha.
Ah, karibu. To God be the glory. To God be the glory.
Unajua hata sisi tulikuwa tumeogopa. We had gone to gather our prayers.
Tulikuwa tumeendea maombi.
Pamoja.
Vijana ikiwa na nguvu, eh.
Wamaitha, one question. Are you sure hiyo pepo imeenda kabisa?
By the way,
Kabisa.
Imechaenda kwa nguruwe.
Oh, kabisa.
Hapa US Lundi. Imechaenda kwa nguruwe.
We are safe.
Hapa tuko safe.
Tuko safe.
Ona, mi nilikuwa naona tuite pastor akuja muombe alafu amfanyie cleansing.
Haina haja ya maombi. Wamaitha ashamwombea na maombi yake imefanya kazi.
I support you, Madam Sandra. I support you on that.
Sawa basi, kama ako sawa basi si they can go back to the store.
Waende store.
You remember Jonte Came to the staff room akatuambia huyu kijana before alikuwa possessed, alikuwa anakimbiza kila mtu kwa shule.
Yes. Ni kweli.
Mi naona tuende tutafute kama kuna wanafunzi anaweza kuwa ameuma, tusaidie. Kama umeumia, sio?
By the way,
Twendeni tutaangalie wengine.
Hapana, Jonte peke yake ndiye aliumwa. Hao wengine wote walikuwa wanaona Kadusko wanatoroka.
Niliuma Jonte peke yake.
Ulimuuma vibaya.
Kwani ako na damu kali aje?
Kaka, kama ni Jonte tu aliumwa, that is not too serious.
Ah, it's not serious.
Yeah, anaweza vumilia.
It is not serious.
Yeah.
Basi tuendeni staff room tukamalize kazi zetu.
Okay. Haya. And then rudini store.
Run to the store.
Mwende kwa class, eh? Good job.
Good job, Boma.
Wewe bado. Bado wewe.
Nashtua tu.
Bado unakunywa dawa za pressure, unataka kuniua?
Wewe, wacha ujinga. Wewe.
Na bado unacheka.
Unacheka?
Nilikuwa tunashtua kidogo.
Wewe. Unashtua.
Una namna gani wewe?
Tutakuchapa na roho sasa hivi.
Bado unakunywa dawa za pressure, you want to kill me? Namna gani?
Imewaka. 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 Nilikwambia imewaka. Twende twende, niko nayo. Niko nayo.
Shule, lakini huyu kijana anakuanga mjanja, si ndio?
Anakuanga mtu gani? West ama West.
Inakuanga West. Watu wanajua niko na majambazi wengi huko walai. Wote anafaa kuwa kapteni wa hii shule. Ah, the conqueror.
Master planner.
The champion.
Professor.
Zobu zobu. Hey, kijana eh? Kijana ni mdogo lakini akili kaya principal.
Manze. Niaje brother?
Poa sana.
Hata ni ndo tuko tunakaa mdaronyo kukutafuta.
Ndio.
Ai, mbona?
Tulisikia fununu ati venye ulienda staff room ukajifanya umeingiwa na mapepo ukaiba marking scheme nye mlikuwa mfanye exam, si ndio?
Nani lombezi mastori?
Ah, we Kadusko uko interested kujua na kinani walisema. Juu ushafanya kazi yako.
Manze, kitu inafaa uko interested kujua ni ati ni sisi tunataka tufanyie nini.
Si ndio?
Hivyo.
Okay, mnadai niwafanyie?
Cheki brother. Pia sisi tunataka uende utubie marking scheme ya mtihani tunafaa kufanya.
Mimi?
Si ndio?
Aya, hapana, nao ni trick. Nyinyi maform 4 si muende mkajiibie. Mnategemeaje form 2 akawaibie kusema ukweli? Nyinyi mko na akili kunishinda.
Ai, Kadusko tricky aje na ushafanya mission mzima bana. Si unajifanya umeingiwa na mapepo alafu unaenda unacheza kaa wewe. Ni nini?
Cheki brother, unaweza rumors tumesikia kukuhusu. Manze tunataka utusaidie. Ukituibia tu hiyo marking scheme, tunakulipa fiti.
Ndio.
Ai, kwani mna plan kutoa ngapi hivi?
Cheki. Dhao 5 kila marking scheme.
Dhao 5? Ai, nyinyi. Acheni kunipima ati dhao. Nyinyi mnatoa wapi dhao 5? Nyinyi mnakuwa mmesota.
Ona aka.
Dhao 5.
Joginda, hebu mpatie deposit na kaa tuna joke.
Jana.
Mpatie deposit bana.
Watu waamini, acha lazima tuonyeshe na ishara. Cheki brother. Hii ni nusu hiyo 5K. Ukimaliza shughuli tunakumalizia hizo zingine.
Sawa, changamka.
Fanya mambo yako.
Wale mko serious wala?
Wewe changamka
Bro, fanya mambo yako.
Hamtazikujia kwa damu siku. Jogi, mko serious? Guy. Yaani wasiona nilipa dhao 5 niwaibie marking scheme. Kwa hivyo kitu inaweza kuwa biashara. Naweza yawaibia marking scheme niwauzie. Ai. Sikuwa nimefikiria hivi. Ati wamesema kila marking scheme dhao 5. Na wanafanya exam 9. So hiyo ni 5 times 9 which is 31. So ndakuwa na 31,000. Kai nimeomoka. 39 times ni 31. 31K. Acha niende nikakusanye kikosi. Hii mission ni mimi nayo. Walai tumeomoka hapa hivi.
Miaki, I hope this time mshahara haitachelewa kama ya last month.
I hope so too. Aki isichelewe.
Na ikikawia, eh? Ikikawia tunaenda maandamano.
Kwanza mimi nitakuwa hapo mbele kwa maandamano.
Mimi nitakusupport.
Yes.
Mimi sioni kwa nini watuwekee pesa yetu na and we are doing our work perfectly well.
Kwanza tuko na bills za kulipa. Mimi nipewe tu mshahara yangu, mimi sitaki mchezo raundi.
Tuko kazi Monday to Monday every day.
Ah, tunataka pesa.
Wewe Wamaitha, ni nini mbaya?
Lakini kama Kadusko ameingiwa na pepo ingine.
Tena.
Pepo chafu. Hey. Sasa tutafanya aje? Eh?
Na hujamwombea na vile last time ulimwombea hiyo pepo ikatoka.
Akitisha nimejaribu. Nimejaribu kadri ya uwezo wangu.
Oi, pole pole.
Lakini ni kama pepo ya this time iko na nguvu kuliko ya last time.
Mtu wa Mungu pole. Hey, pole pole.
Lakini nilijaribu kumwombea. Halafu akanigeukia akaniuma kwa forehead.
Oi, shindwe.
Nasikia kula nyama.
Ndio huyo.
Nasikia kula nyama. Ha! Nataka kula kanyamchom. Ha! Ha! Kai!
Nini mbaya na haka?
Ha! Ha!
Kai.
Ha!
Wewe.
Wewe. Nini wewe?
Can you at least do something else? Be creative. Hizo tumeona tu tumezoea. Do something else.
Pepo ya Mombasa.
Can you stop your drama? We know you're here to steal the exams marking scheme. Yes. Your fellow classmate came and told us everything that you told her yesterday.
Aki Kadusko, please, achana na mimi nisome.
Ai, baby girl, si at least uende break. Umesoma sana manzi. Jo, enda break at least to spend time na wewe jo, eh. Nimekaa hapa sana jo, nikingoja umalize haumalizi. Enda break kidogo.
Hapana, mimi nataka kusoma juu exams are around the corner.
Okay. What if I tell you nitakupatia marking scheme hizi mtihani zetu tunafaa kufanya?
Uko na marking scheme?
Hey, niko na marking scheme. Okay, ulisikia ile story yangu ya ati nilikuwa nimeingiwa na mapepo? Imagine sikuwa nimeingiwa na mapepo. Nilikuwa najifanya nimeingiwa na mapepo ndio niende kwa staff room, nishtue walimu watoke, alafu mimi niibe marking scheme, of which I succeeded. I succeeded. Ai, mbona unakaa ni kama haujabambika?
Nimebambika. No, it's just that I'm shocked with the brilliant idea.
Ai, mimi nakuanga ule msee master planner, kijana mwenye idea moto moto, my idea pilipili. Ndio huo mimi sasa.
Ah, enyewe ni master planner mkali.
Master planner hatari. So umesemaje? Utaweka hizi vitabu kwa locker and at least to spend na wewe time. Ai, ukisema kweli acha nikwambie Nancy. Tangu tupelekwe tukasome kwa store. Na nyinyi mkabaki kwa hii class ati mkae huko juu nyinyi machopi. Mimi walai nimekumiss. Nimekumiss bana juu hiki social distance. Mimi nakwambia hata nikiwa kwa class manzi siko concentrate. Juu yako tu. Yaani naangalia hivi textbook imechorwa ng'ombe. Lakini mtu mwenye naona ni wewe. Nikijaribu kufanya mathematics, hesabu ni algebra, tumeandikiwa find x, lakini nikicalculate napata nimekupata. Ai. Kwani ulinipatia nini haki? Ah, jua lai, hii mapenzi si ya kawaida. So baby girl, unaonaje? Utaweka vitabu ndani ya locker ndio at least, eh?
Sawa, haina shida. Hizi vitabu nitaweka. But first lazima ni confirm uko na hiyo marking scheme ndio nikuamini.
Marking scheme nao niko nayo. Hiyo na sisi na mark iko. Hiyo iko. Hauniamini?
Hapana. Unajua unaweza kuwa unaniambia hivyo ndio uniingize box niache kusoma.
Walai, I swear. Nimelamba hata masikio yangu. I swear sikuchochi walai. Kama uniamini, acha niende kwa store. Nichukue hiyo marking scheme nikuletee uone.
Sawa.
Si ndio baby girl?
Sawa.
Si ndio?
Okay.
Love you. Akiu msichana. Ai, mimi nalipanga school fees juu yako. Juu yako tu. Si juu ya masomo. Juu yako. Acha niende marking scheme.
Sawa.
Aki Mungu niunganishe na kadi nimalize form 4.
Nakuja tu sai sai.
If Kadusko aliiba marking scheme, then it means lazima watapasiwa exam na atarudishwa kwa hii class yetu. Mi sitaki Kadusko arudi kwa hii class. Juu atakuwa ananisumbua, and as for me, I want to concentrate on my studies. Nikiconfirm ni ukweli aliiba hiyo marking scheme, I'll go and report to the teachers wabadilishe exam tunafaa kufanya. I no longer want Kadusko back in this class.
After Nancy kutuambia ukweli, we decided to trap you ndio tukushike red-handed. Tulituma students wawili wakuja wajifanyia ati wanataka uwaibie marking scheme and then they pay you.
In fact, before tuende mbali, wapi deposit ulipewa? Leta deposit. Nipe deposit.
Mr. Odundo, tuende polepole. Time ya kuitisha hiyo deposit inakuja.
What do you mean twende pole pole? Pole pole, these students need to be punished.
Yes,
kwa makosa ya kuja kwa staff room na kushtua walimu.
Kwanza hiki Kinafaa kipigwe kwa kumsaidia kutubeba ufala huyu.
Mwalimu, I second you. Ndio.
Oh, teacher, I am innocent.
Oh, mtumishi wa Mungu.
Mimi walinilazimisha.
Kama ulilazimishwa, si ungekuja useme, can you go and kneel down over there? Na wewe kneel down.
Teacher alilazimisha.
Piga magoti wewe.
Oh, madam.
Wamaitha, Wamaitha, usifanye nijirudie. Huko.
Usanii.
Can you hurry up? Hivyo ndio ulikuwa unatembea.
Mwalimu, mimi I think we are wasting time.
Mwalimu, poleni haki.
Nyamaza wewe. Nyamaza, nyamaza. Mwalimu, mwalimu. I think we are wasting time. Nipe hiyo fimbo. Nipe hiyo fimbo ni wa hawa.
Hakuna, Mr. Gitonga. Ai. Mr. Gitonga, hakuna ai. Hakuna haja ya kuita. Tunaweza ongea maneno. Tunaweza ongea maneno.
Tulia. Tulia.
Mnapiga pepo, hakuna.
Mwalimu songa.
Unajua niko na pressure. Ukanishtua.
Piga ule, piga ule. Piga yeye.
Hello, ladies and gentlemen. I hope you have enjoyed that awesome comedy video. Have you? Imekubamba? Has it widened your smile? If yes, that's our happiness because we normally do these wonderful shows specifically for you. Na ukibambika, pia sisi tunabambika. So ladies and gentlemen, today I want to do something special, something unique, kitu yenye sijawahi fanya. You know, I've been telling you, visit our website, go and watch our series. Series kama vile The Twist of Justice, The Notorious Deputy. Kwanza hiyo ndio mpya. Hiyo ndio tumekupikia hivi karibuni. I've been telling you, endeni kwa website mwatch hizi shows, of which some of you have been visiting the site na mna watch hizi show. But kenye imenibamba ni ati after mume watch, you have been texting me via WhatsApp, mnaniambia Kadusko, show iko hivi na hivi na hivi na hivi, of which I really appreciate the positive feedback. And as a way of telling you thank you, I want to read some of the feedback, some of the comments zenye nyinyi wasee mmekuwa mkicomment na vile mmekuwa mkiniambia. The first person alinitext akaniambia, "Hello Kadusko, I've watched The Twist of Justice episode 3 to 6. Eish, the show is lit. Pali kulinibamba ni Lucia akisema kai unampiga risasi na mwiko. At the end ulipiga magaidi wa Spider Nyongolo, alafu ukasema ati hauendi Nairobi juu umepata msupa, alafu ukazindikisha Lucy kwa giza, alafu akapiga nduru. Thank you for Twist of Justice. Now I'm waiting for The Notorious Deputy," of which The Notorious Deputy tumesha i-release. So mwenye ulinitumia feedback, ensure pia umewatch The Notorious Deputy. The other person mwenye alitext aliniambia, "I have watched The Notorious Deputy, ni moto. Lakini hapo ukiambia Kimondio teaching hailipi imenichekesha sana. Good work, waiting for the next show," and surely the next show will be coming soon on our website. The third person akanitext akaniambia, "Thank you for Twist of Justice. It was a great series. Really enjoyed all the episode with good story flow, great role characters and suspense in each and every episode, leaving the audience to continue watching the series up to the final episode." So umesikia series ya Twist of Justice, ukiwatch Yani ile suspense iko pale inakufanya una watch episode from one, yani hautoki kwa kiti, uko hapo mpaka movie yote ishe. That means the show is entertaining, the show is catchy. So ladies and gentlemen, kama hauja watch hizi series, what are you waiting for? Sitaki uachwe nyuma, sitaki upitwe, sawa sawa, because people are watching. Kama hauja watch, wewe, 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 visit our site www.kaduscotv.com. Watch hizi shows. Ukisha watch, text me via WhatsApp, niambie venye show imekuwa, episode gani imekubamba, na ukifanya hivi I'll be giving you a shout out in the next episode. Sawa sawa? Text me via WhatsApp through this number yenye iko hapa chini, na usipige because ukipiga the number is off, but WhatsApp iko very active. Sawa sawa? And nini ingine, ensure that you upgrade to a plan. Ensure you upgrade to a plan, manze. For those who have watched, manze, thank you for your support. Sawa sawa. See you in the next show. Bye bye. Keep on watching, keep on watching Kadusko TV, manze. I love you.